Tuelekee mkoani Dodoma tena ambapo naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ametoa agizo kwa wakuu wa mikoa wanaosuasua katika zoezi la utengenezaji madawati kuutumia muda wa mwezi mmoja uliobaki kukamilisha zoezi hilo.
Naibu waziri huyo wa TAMISEMI ametoa agizo hilo mjini Dodoma katika hafla ya kuzindua madarasa na ukarabati wa shule ya msingi ya Nzuguni na kusisitiza kuwa serikali imedhamiria kufanya kazi kwa vitendo. Tuungane na mwandishi wetu Shabani Kwaka kwa taarifa kamili kutoka Dodoma.
Wananchi waone kwamba hawajafanya kosa. Piga makofi tafadhali.
Kauli ya naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo imejiri katika hafla ya uzinduzi wa madarasa matatu na ukarabati wa shule ya msingi Nzuguni B iliyopo nje kidogo ya manispaa ya Dodoma. Azmina Mbilinyi ni mkurugenzi wa manispaa hiyo.
Kazi uliyotupa tumeikamilisha, tena tumeikamilisha kwa ufanisi mkubwa. Madarasa matatu yamekamilika, madawati uliotuagiza tumekamilisha, ukarabati madarasa mengine vyumba 6 tumekamilisha.
Akizungumza mara baada ya uzinduzi na kushuhudia jinsi agizo lake lilivyotekelezwa, naibu waziri Jafo akatoa tahadhari kwa watendaji wengine.
Tumejipanga kuibadilisha nchi hii, na tutaibadilisha kwa maneno, tutaibadilisha kwa vitendo. Kama mtu akiwa dhaifu, tutamweka pembeni ili mradi safari yetu iweze kusonga mbele. Na tumejipanga kuanzia juu mpaka chini.
Baadhi ya walimu wa shule ya msingi Nzuguni wamepongeza kasi iliyotumika kukabili tatizo na kufurahia mabadiliko ya mazingira ya kazi.
Shukuru sana kwa sababu itapunguza msongamano wa wanafunzi na vile vile wanafunzi watakuwa na miandiko mizuri kutokana na kukaa kwenye madawati, alafu itakuwa rahisi kwa mwalimu kufundisha darasani kuwadhibiti watoto.
Sababu ya kupata madawati pamoja na madarasa yaliyoongezeka, tuna uhakika kwamba sasa hali ya taaluma itaenda vizuri, kwa sababu mwalimu anapata nafasi sasa ya kuweza kumhudumia mtoto mmoja mmoja, tofauti na hii ambapo tulikuwa tunafundisha, kwa sababu hakuna uwezekano wa kupita kwa ajili ya kumhudumia mwanafunzi kila mmoja.
Kando ya hafla hiyo, mapaparazi wakataka kujua tathmini ya serikali juu ya zoezi la madawati ukiwa umebaki mwezi mmoja tu kulingana na agizo la Rais.
Kwa tathmini ya haraka haraka kwamba mikoa mingi wanaenda kwa kasi sana. Sasa agizo langu ni kwamba kwa wakuu wa mikoa wote ambao hasa bado wanasuasua waone hichi ni kipimo sasa cha utendaji wa kazi, kama maelekezo ya viongozi wakuu wa taifa walivyoelekeza kwamba ikifika tarehe 30 kila mkoa uwe umekamilisha zoezi la madawati. Tunaendelea kuwapa moyo, lakini ni kwamba imani yetu kwamba itakapofika tarehe 30 zoezi hili litakuwa limekamilika, ili mradi kumuondoa mtoto sasa, badala ya kukaa sakafuni au katika vumbi, wataweza kukaa katika madawati.
Japo ilikuwa ni haki yetu ya msingi, kwetu ilishereheshwa.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.
Sema
Selemani Jafo, naibu waziri wa TAMISEMI, si kwamba tu amezungumzia swala la wakuu wa mikoa kwamba mbaki mwezi mmoja kutimiza agizo la Rais Dr. John Magufuli kwamba kila shule popote pale wanafunzi wasikae chini, wakamilishe utengenezaji wa madawati. Kwa hiyo nasema kwamba sio tu swala la Dodoma alikozungumzia naibu waziri, lakini linatuhusu wote, hasa wewe Gabriel, shule uliyotoka uliosoma, kama ni msingi ni sekondari, unaweza kuangalia ulikotoka, mchango wako ni nini katika shule ambayo umesoma.
Na wewe najua umetumia message shuleni kwako ulikosoma.
Mimi nimetumia message shule, nimesoma shule ya msingi huko Morogoro.
Lazima tuangalie kweli, ni wazo zuri na sisi kwamba tusaidie nchi yetu kwamba mimi nimechangia nini.
Ni kweli, ni vyema.
Sasa mwezi mmoja siwezi kubaki na kwa kipato sijui. Sawa. Mwisho wa habari zake.